Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko poa, na sasa naomba nikupe taarifa moja ambayo naamini kila mmoja anatamani kusikia juu ya huyu mtu, kwa sababu Simba na Yanga wamekuwa wakizungumza juu ya mchezaji, hususan mashabiki wa Yanga kwa siku za hivi karibuni wameonekana kuzungumza sana kuhusu yeye, si mwingine bali ni Elie Mpanzu. Mara baada ya Young Africans kuonekana wana promote jina la Elie, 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 kila mmoja akajiuliza, je, Mpanzu atatua ndani ya kikosi ya Young Africans? So let me tell you kwamba Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Simba mnamo Septemba mwaka 2024. Hadi sasa amebakisha mwaka mmoja na chini ya miezi minne kukamilisha mkataba wake. Kwa mujibu wa taarifa, Mpanzu analipwa dola 7,000 kwa mwezi, takriban milioni 18. Hii inamfanya kuwa rahisi kwa klabu nyingine kumchukua kwa gharama ndogo, hasa kwa timu zenye uwezo mkubwa wa kifedha zinazofuatilia kwa karibu. Hapo ndipo hoja yangu ya kimkataba kiufupi kwa wachezaji bora inapojitokeza. Mara nyingi unajua, mara nyingi sana huwa nimesisitiza kuwa huu ni udhaifu mkubwa katika kupanga muda mrefu wa vikosi vyetu. Mfano, Azam Club FC imekuwa mstari wa mbele katika kuweka misingi imara ya muda mrefu kwa kusainisha mikataba mirefu kwa wachezaji wao. Kwa ni nadra sana kuona mchezaji akipewa miaka miwili, mara nyingi mikataba yao ni miaka mitatu ama zaidi, jambo linalowapa utulivu wa nafsi na kupanga maendeleo ya timu bila pressure ya kupoteza mchezaji muhimu. Simba sasa unaweza ukaona kwamba kila kitu kimeenda mchafukoge. Simba iwapo wanahitaji kuendelea kufurahia huduma ya Mpanzu, sasa ndio wakati sahihi wa kuanza maandalizi ya mkataba mpya. Msimu ujao anapoanza Agasti unapoisha, mkataba wake unakuwa umebaki muda mfupi sana, na kama hatakuwa amesaini mkataba mpya anaweza kuondoka bure. Note kwamba mkataba wa Mpanzu unanunulika. Kumbuka kile kilichotokea kwa Dube versus Yanga, Faisal versus Azam. Hii ni sababu Simba ana uwezo wa kifedha, bali ni kwa sababu uwezo alionao Mpanzu unawavutia wanunuzi wengi. So unavyosikia taarifa za kwamba yawezekana Mpanzu akatoka ndani ya kikosi cha Simba akaenda sehemu nyingine, akaenda Young Africans, it's possible kutokana na jinsi ambavyo mchezaji yeye mwenyewe jinsi alivyo. Tutasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, lakini nikaona si mbaya nikakufahamisha hii taarifa ili uweze kuijua. Asante and bye bye.